Jua likichoma na kufanya miili yao kutokuwa na nguvu na ustahimilivu, wanawake hao waliomba dua ukame ukamilike ili wasilazimike kuwauza ng'ombe wao. Lakini baada ya mambo kuendelea kuwa mabaya, walilazimika kuiuza mifugo wao chini ya mpango ya mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano na serikali ya Kenya, na baadaye kuunda chakula cha msaada na kuzigawia jamii zizo hizo.
The activity that we have seen here is livestock offtake. It is also known as destocking, where the program or the project buys animals from the community.
Hapa ni eneo la Turkana Garbatula ambapo wenyeji wamefaidika pakubwa kwa kuiuza mifugo wao badala ya kuangalia tu ikiishiwa na nguvu na kufariki baada ya kukosa chakula kabisa.
This year the drought has worsened and the pastoralists are hardest hit. In this region, the people have lost animals because of lack of pasture and water.
Eco tayari imenunua na kuchinja mbuzi 30,000, ng'ombe 15,000 na nguruwe 20 kutoka jamii ya Waturkana.
Na tutaendelea mbeleni kumsaidia hata hii tukimaliza.
Vichinjio lazima ziletwe katika sehemu hii ambao tuko na mifugo. Kama hutaki kuona mambo ile uliona KMC, ni rahisi. Vichinjio lazima zipelekwe katika sehemu hii.
Mpango huu ulianza Aprili mwaka huu na shirika la Action Aid imetumia kiasi cha milioni 100 katika njia hiyo ya ununuzi wa mifugo. Zipporah Karani, KTN Leo.